Asante sana, tuwashukuru sana wenzetu huko mliotuanzishia mjadala huo wa mjadala unaohusiana na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ni mjadala mzuri kabisa, tumeufuatilia na sisi upande wa Kiteto tunaopokea kijiti hicho ili nasi tuendelee kujadili mjadala huu. Hapa ninayo viongozi wa vyama, hapa ninaye kiongozi wa ACT Wazalendo, lakini pia nina kiongozi wa UMD, chama ambacho kipo hapa Kiteto. Kwa pamoja tutazungumza hapa kuhusiana na kile ambacho kinaitwa tu ni mjadala wa kuelekea uchaguzi mkuu hivi sana sasa. Jina langu naitwa Mohamed Chumvi, twende pamoja. Hivi mna rasilimali za kutosha kama magari, ofisi ambazo zinaweza zikawarahisishia nyinyi kufanya kazi za chama?
Magari hatuna, ila tunajitahidi bodaboda kuchukua kwenda mahali pengine, kufika sehemu husika ili kutatua tatizo.
Mwenzako anasema kwamba wanatumia bodaboda kufanyia kampeni au kufanya shughuli za chama, yaani unatoa shilingi 1000 au 2000 unaenda kufanya kazi za chama. Kwa hali ya namna hiyo, hii inaweza ikaleta upinzani wa kutosha na chama kikubwa, chama kilichopo madarakani, mkakitoa madarakani.
Hatuwezi kushindana nao, ila tunapiga hatua pale tutakapoweza. Tunapoweza tunafanya.
Lakini bado hamna uhakika wa hiki ambacho mnakifanya kwamba kinaweza ikaleta tija.
Uhakika wa kushinda tunao, sababu kwanza
Unashindaje wakati unapiga kampeni kwa kutumia bodaboda?
sasa kuna mitandao, unaweza ukatumia hata simu. Mimi nisiende, lakini nikapiga kampeni na mambo yakaenda. Kikubwa rasilimali watu tu wawepo.
Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia njia ya mtandao kufanya kampeni na ukashinda.
Ndio. Kwani kampeni nini? Kampeni ni kuongea na watu. Sio lazima nikakae jukwaani mimi nipige kampeni. Sio lazima sana kujinadi kule mbele za watu ili watu wanione, hapana. Naweza nisipige kampeni hadharani na nikashinda.
Na ukashinda.
Kuna
Na labda pengine tusikie kutoka kwako. Hivi kuna haja ya nyinyi vyama vilivyobakia kuungana ili muweze kushindana na CCM?
Haja hiyo ipo, haja hiyo ipo, na vyama vilivyobaki tukiungana kwa dhati tunafanikiwa.
Hivi kukosekana kwa Chadema mnaona kwamba kuna athari yoyote kwenye shughuli za siasa katika chaguzi?
Athari ipo kwa sababu tayari tunaamini ni chama kilikuwa na gredi kubwa, lakini kimebomoka pasipokuwa wananchi kuelewa kwamba kimebomoka vipi.
Wewe unaelewa vipi?
Mimi naelewa kimebomolewa na kinaweza kuwa
Na Chadema inaweza ikarudi ile ya zamani kwamba ikaleta upinzani kama tulivyokuwa tunashuhudia siku za hapo nyuma.
inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Na unaona kwamba tunapoelekea upinzani unaenda kuimarika au unaenda kufa?
Upinzani hauwezi ukafa, unaenda kuimarika kwa sababu hujaanza leo. Toka sisi tunazaliwa upinzani upo na utaendelea kuwepo na utashinda.
Unaamini hivyo siku moja utashinda?
Naamini ndio, na ndio maana hatukati tamaa kabisa.
Na vipi kuhusu rasilimali, kutokuwa na rasilimali watu, kwa sababu mpaka sasa hivi hata watu ni rasilimali, kutokuwa na watu wengi wa kutosha, hii inaweza ikakupa nafasi kubwa ya kushinda, au mpaka msubiri tu watu wachukie kwenye iko chama ndio waje kuungana nyinyi?
Hapana, mimi siwezi nikasubiri watu wachukie, kwa siwezi kuwaamini. Wametoka wapi? Alafu waje huku. Toka mwanzo walikuwa wapi? Kwa hiyo mimi siwezi nikawaamini hao kwamba wamekujaje kujaje. Ile ninachojua ni kwamba nitafute wanachama waendelee kuongezeka, wawe wengi, wajisajili, wawe na kadi zao, basi
Kwa sasa hivi ndio mnatafuta wanachama,
wanachama wapo na tunaendelea kuongeza wanachama.
na siku zote hii kazi imekuwa ikifanyika au ni sasa hivi tu kwenye uchaguzi hizi ndio mnatafuta wanachama?
Hapana, hii kazi ni endelevu na ipo na inaendelea kufanyika. Kwa hata hivyo mwanachama hata kuingia ACT tunamkaribisha aje tumsajili.
Awe mwanachama wa ACT.
Kwa sasa hivi ofisi ya ACT iko wapi hapa Kibaha?
Kwa sasa ofisi bado hamna, ila tupo.
Aha. Kwa sasa hivi mtu akitaka kwenda ofisini pale UMD afike maeneo gani?
Afike maeneo ya kwa Seuta. Tumepanga nyumba ya Mashaka Saidi Fundi.
Kwa hiyo hamna ofisi kwa maana ya jengo lenu, lakini mmepanga na mna mikakati ya kuinua CCM iliyoko madarakani ambayo imejichimbia kwa muda mrefu
Hatuna, tumekodisha. Ni kweli. Ni kweli, lakini inaweza kaung'oka wakati wowote.
kwa ofisi za kupanga, tena mkiwa hakuna hata usafiri, hamwezi mnatumia bodaboda.
Mimi naamini aliyokaa kwenye nyumba ya kupanga anaweza akanunua basi, ingawa yuko kwenye nyumba ya kupanga. Naamini hivyo.
Aha. Unawaambia nini Watanzania tunapoelekea kwenye chaguzi?
Watanzania kwanza tujiamini, watuunge mkono, kwa sababu kikiwa chama kimoja mambo mengi yanaporomoka, lakini wakituunga mkono na kula, sio lazima upewe na chama cha upinzani. CCM huko huko anaweza kutupa kula kwa yale tunayofanya ni mazuri.
Na kwa sasa hivi kuna hata kata moja ambayo mnaye nyinyi UMD mlioshika au mlioshinda
Bado
bado? Unaonaje mchakato wa CCM kuwapata viongozi wao? Mna cha kujifunza
kipo.
ni nini?
Haya majina kurudishwa kama message, mara limerudi limerudi, mara huyu anasubiri, huyu anaendelea na kampeni. Kuna kitu tunajifunza.
Aha. Kuna kitu ambacho mmejifunza CCM katika mchakato wao wa kuwapata viongozi?
Tumejifunza kwa sababu kwanza wenyewe walikuwa hawajakaa sawa. Kwa sababu kama walikuwa wamekaa sawa wasingepeleka majina tena wakarudi tena wakayapeleka. Kwa hiyo tumejifunza kwamba sisi kama ACT Wazalendo tusiwe wababaishaji,
Mnyoke.
tunyooke, tusimamie jambo moja ambalo taifa la wote, maslahi ya wote.
Taifa la wote, maslahi ya wote. Kuhusu swala la huduma ya mama na mtoto, kwenu nyinyi kuna namna yoyote ambayo mnatamani kuizungumza sawasawa na watu wapate huduma kikamilifu?
Ndiyo, kwa sababu kwa mfano watoto wadogo chini ya miaka 5 tulikuwa tunaambiwa ni bure, lakini mtoto akienda hospitali sasa hivi anatozwa pesa. Hata mzee miaka 60 kuendelea mbele ilikuwa ni bure, lakini sasa hivi anatozwa pesa. Lakini kuja huku kwenye majukwaa, kwenye makampeni na nini, mtu anasema kila kitu ni bure, kila kitu ni bure. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wananyamaza, wanaumia, hawajui wakasemee wapi. Japo najua jambo haliko sawa, je, nitamwambia nani? Naye anisikilize? Na saa nyingine unaweza ukasema jambo hilo kaonekana wewe umeongea tofauti kabisa, toka ndani, kwa nini umeongea kitu kama hichi? Kwa inabidi mtu unyamaze tu, unyamaze, unyamaze, unyamaze. Ndio maana sasa mambo mengi wanauma tuna tumbo, kwa sababu mambo hayo haya kunyamazia rohoni.
Anazungumzia habari ya watu sasa hawazungumzi, wanaona kwamba bora wanyamaze kwa sababu, na ndio maana wanapata hata vidonda vya tumbo. Ni sawa sawa?
Ni sawa, wanakuwa wanaona kwamba bora nyamaze, hakuna mahali
Hata nyinyi UMD mmeamua mnyamaze
Sisi hatunyamazi. Wanachama wetu anaweza atoke huko anakotoka, anakuja kulalamika ofisini kwenye chama, basi tunaambia tutalifanyia kazi, lakini tutalifanyia kazi kwa mashaka, kwa mashaka.
kwa mashaka. Pia tunapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa Kiteto, na zaidi watatuambia tu kuhusiana mjadala mzima ambao tuliuanza, na hapa watatuambia ni kwa namna gani ambavyo wao wanaelewa juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Naam.
Umuhimu wa uchaguzi ni kujitoa sisi kama wananchi kwenda kuchagua viongozi wanaotufaa sisi kutuongoza.
Na watu wakishiriki uchaguzi kikamilifu na kuwapata viongozi wao, ni kitu gani ambacho huwa kinatokea wakishapatikana viongozi?
Sisi kama wananchi, mategemeo yetu wao viongozi watatuongoza kulingana na mazingira tunayoishi, maana wote hatuwezi kuwa Hatuwezi kuwa tuna yani wote viongozi au kuongea yani sisi tukasikiliza, maana tunamchagua mtu mmoja ili atuwakilishe sisi.
Wote viongozi.
Panapotokea jambo lolote lile, kwamba yeye ndiye anakuwa sauti yetu sisi, yeye mtu mmoja.
Aha. Na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Unaona vyama vya upinzani kuwa vina nguvu ya kuweza kupambana na CCM? Tazama kamera.
Kwa sasa hivi bado hatujafikia huko. Bado hatujafikia huko, ila tunawashukuru wao kama upinzani kutupa changamoto, lakini bado hawajafikia kwenye kupambana.
Aha.
Na
Lakini kwa hali ya kawaida wewe unaona nguvu ya wapinzani kuweza kushindana na CCM kwa sasa hivi?
bado sijaiona nguvu yao, bado nguvu sijaiona.
Vipi kuhusu swala la demokrasia?
Demokrasia ni sawa, lakini maana demokrasia ina wao sio wanaongoza, upinzani sio wanaongoza, na demokrasia sisi tumeshaikubali, lakini
Sawa. Leo tuna swala la mchakato wa CCM kuwapata wagombea.
mchakato mzuri na sisi tumeuelewa. Kwa wao ukishatafuta mtu wao ambaye atakayekuja kuchaguliwa na wananchi wote kwa ujumla, sisi tunamkubali. Atakayekuja yeye, atakayemleta au CCM, sisi tutamkubali, maana wote waliopo sasa waliorudi tunawajua, ila atakayemleta wao kama CCM sisi tunamkubali na tutamuunga mkono huyo atakayetufaa sisi kuwa sauti yetu kule bungeni kulingana na hali halisi na mazingira ya maisha yetu sisi.
Naitwa Fredrick Josia Molel.
Naam. Kwa leo tuambie, hivi kuna haja ya kuwa na upinzani katika vyama?
Upinzani lazima uwepo, haja ipo. Ndio, kwa sababu wasipokuwepo wapinzani hata chama tawala nacho kitalala madarakani.
Kwa nini unasema kitaalamu?
Yaani watajisahau, hawatatimiza ilani zao za chama kutokana na hawana wapinzani, ila wapinzani wakiwepo wanakuwa kama wanawakumbusha.
Kwa majina naitwa Waziri Abdalla Mahaya.
Aha. Wewe unaona kukosekana kwa Chadema hasa kwenye uchaguzi huu ni kipi ambacho mnaweza mkamisi kama Watanzania?
Tunamisi vitu vingi kwa sababu zamani wakati kuna upinzani ukienda kusikiliza sera unaangalia kabisa ni kiongozi gani anakufaa sera. Watu walikuwa kidogo na sera nzito tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtu ataenda atapanda atasema tu bwana, sasa hivi nitatengeneza barabara, nitachimba sio maji sehemu ambayo ina maji labda umeme, tofauti na zamani kwamba upinzani ulikuwa ni mkubwa. Ukikuta huku Chadema wana sera zao, CCM wana sera zao, sijui ACT Wazalendo wana sera zao. Yaani kuna muda wewe mwenyewe ukisikia kuna kampeni unafanya kazi zako mapema ili uwahi kwenda kusikiliza sera.
Lakini kwa sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hivi tunasikiliza sera zile zile ambazo tulikuwa tunazisikiliza zamani ndio zinakuwa, kwa sababu sasa hamna upinzani. Upinzani ni kwamba watu wenyewe kwa wao wanapeana challenge. Chama kimoja kinapeana challenge wenyewe wao kwa wao.
Na upi upinzani mzuri wa challenge ndani ya chama kwa chama au upinzani nje ya chama kwa chama?
Yaani upinzani mzuri ni ule wa nje ya chama na chama kingine, ndio upinzani mzuri, tofauti na upinzani wa wao kwa wao, na upinzani ambao waletiana challenge za kawaida tu, waletiana challenge za kawaida lakini ingekuwa ni challenge za chama kwa chama kingine, yaani mtu ukikaa unasikiliza kweli na unachagua kiongozi bora ambaye amekuridhisha kwenye sera zake.
Na kwa sasa hivi kwa hali iliyopo sasa, mnahisi kwamba wananchi mnashughulikiwa yale matakwa yenu mliokuwa mnahitaji?
Kwa kiasi chake kuna baadhi ya vitu ambavyo kulikuwa hakuna, sasa hivi vipo. Sasa inategemea na nini kinakuja kwenye uchaguzi huu. Ni viongozi gani watachaguliwa na watafanya nini, ndio kitu ambacho tunakisubiri.
Sisi jukumu letu kubwa ni kupiga tu kura, kuchagua viongozi wanaotufaa.
Na wewe unadhani ni changamoto gani inayowakabili wa viongozi wa vyama vya upinzani?
Changamoto kubwa na uoga, ni uoga tu, wanaogopa. Lakini laiti wangekuwa wamesimama ile kiume, yani ngangari, basi wasingekuwa na changamoto zozote. Sasa wamekuwa tu ni waoga kwa sababu nchi tokea zimeanzishwa hamna chama chao kija kushinda.
Ni uoga ni?
Ni uoga tu na upinzani, na wapinzani ambao
Na hivyo unadhani, unaona kwamba hawa wapinzani wana rasilimali za kutosha kama ofisi na magari na vitu vingine vya kufanya kazi za chama?
Asa hapana, sasa hatujaona. Rasilimali ndo changamoto yao kubwa. Ofisi hapa hakuna. Ndio ile kwamba watu tunachukulia tu mazoea kwamba sasa hivi chama pinzani kikianza kampeni basi tutaona gari moja linazunguka, basi hatujui wanapatikana wapi. Kuna muda unashindwa hata wewe kama mwananchi kwenda sehemu ya kwenda kupeleka malalamiko yako, unapeleka wapi? Hawa watu hawana ofisi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, na ndio maana wanakuwa waoga hata wenyewe kwenye mambo ya kampeni.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunataka kufahamu hapa Kiteto, kwa sababu kunao wenzangu hapa tutakayejadili kuhusu hii, ni kuhusiana na kile kinachoelezwa kwamba hivi kuna haja ya kuwepo kwa wapinzani. Jamani, habari za saizi?
Salama tu, habari kwema kabisa.
Shwari. Jina lako?
Mimi naitwa George Maile. Kuna haja ya wapinzani kuwepo, maana wapinzani wasipokuwepo ina maana vyama vingine kwanza vyama vinapoa. Hata kwenye mchakato wa uchaguzi kama hakuna vyama vingi kunakuwa hakuna hamasa.
Hakuna hamasa.
Ndio.
Ndugu yangu pole. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Hebu Abdalla, tuambie, mpaka sasa hivi unaona kwamba kuna haja ya kuwepo kwa vyama vya upinzani?
Ndio, kuna haja kuwa na vyama vya upinzani kwa sababu hao bunge sasa hivi wanajisahau, wanaona kwamba wenyewe hawana challenge yoyote. Sababu ukiangalia hapa barabara zenyewe, miundombinu yenyewe inakuwa shida. Mfano kama hii barabara hapa hivi ya kwenda Dodoma hivi, kuna daraja fulani liko pale haliko sawa. Kwa sasa hivi linapitika na watu wanapita vizuri. Kwa kipindi cha mvua, ndugu yangu, ukiwa na mgonjwa labda ubebe mgongo,
Ubebe mgongoni. Kwa hiyo upinzani kuna namna yoyote ambayo unaweza kufanya daraja likakaa sawa?
Ndio anaweza kukuchallenge.
Asante sana. Bwana Salama. Hebu tuambie, kuna haja yoyote ya kuwepo kwa upinzani?
Salama kabisa. Bwana, kuna haja ya kuwepo sana kwa upinzani kwa sababu ya kuchangamsha chama husika, kwa maana ya kwamba CCM. Sasa ikiwepo chama cha upinzani inakuwa ni uchangamfu sana kwa chama ambacho ni chama mama. Yeah.
Kumbe. Kwa hiyo kama kuna haja ya kuwepo kwa vyama vya upinzani basi ni jambo jema. Lakini hebu tu niulize tu kitu kingine kwamba hivi kwa sasa hivi sera ambazo zinatolewa na hivyo vyama kwenu nyinyi zinavutia?
Hapana, sera hazituvutii, na ndio maana tunahitaji vyama vya upinzani viwepo, maana kinachosababisha sera hazituvutii kitu kimoja. Maana ikitokea kwamba yani kwenye niseme kwenye masuala ya kampeni, mara nyingi sana viongozi sababu anaweza mtu akazungumza kwamba nitatengeneza barabara namna gani, mkishamchagua tayari anakuja analala. Kwa hiyo miundombinu inakuwa bado imelala. Kwa hiyo kuwepo na vyama vya upinzani tayari inafanya kwamba yule ambaye tutamchagua aweze kutusaidia, maana si atakuwa anaogopa kwamba nikiteleza mwingine anakuja anachukua.
Mtazamaji, sasa hivi pamoja na mambo mengine pia tunataka kufahamu, kwa sababu tunasema kwamba kama kuna haja ya kuwepo kwa vyama vya upinzani, lakini je, hivi vyama vya upinzani vina hali gani? Tunataka kufahamu pia hilo.
Yake imekuwa ni ndogo kufuatana na watu wanaogombea hawana mvuto kwa watu. Unakuta mtu anagombea, yaani mtu mfano mgombea mwenyewe anapiga kampeni na baskeli. Sasa kuna ukipiga hesabu ukimpa huyu mtu kama huyu, lazima kwanza avute kwake ndio baadaye aje akukumbuke wewe. Kwa hiyo inakuwa kuna changamoto fulani inapatikana. Lakini tungekuwa tunapata mtu ambaye anafiti kwenye nani, kama kipindi fulani kulikuwa na chama fulani nani Kimesera yule alikuwa na hamasa sana. Sasa hivi hayupo na hatujapata mbadala wake kama yule. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi unaona Kumekuwa kumepoa sana, hata kampeni zenyewe zimekuwa zimepoa sana, hazina hamasa. Yaani kwa kifupi, kuna haja ya kuwa na chama cha upinzani kwenye jimbo hili ambaye mtu ambaye anatania tunampenda sisi.
Hivi Chadema baada ya kujitoa kwenye uchaguzi, unaona kwamba vyama vilivyobakia vinaweza vikashindana na CCM?
Sidhani changamoto inakuwa ni ndogo sana. Ni Chadema pekee yao ndio ilikuwa na challenge CCM, na kwa sasa hivi naona imepoa, yani ni ile chama, yani kama vile nani, yani kama uko na ndugu zako tu mnapeana sasa hivi, yani chama pinzani hamna tena sasa hivi. Chama pinzani kwa sasa hivi hamna, labda kama ikitokea labda Chadema wakajitambua tena wakarudi kwenye mfumo wao kidogo, pale kutakuwa na hamasa, kampeni zitapigwa vizuri.
Mtazamaji, pamoja na kuvizungumza vyama ambavyo tunasema kwamba viweze kushindana na Chama cha Mapinduzi CCM, chama dola, chama kinachoshika dola kwa hivi sasa. Je, hivi vyama hivi vinavyopaswa au tunavyosema vishindane na CCM vina rasilimali za kutosha?
Hivi vyama vingine havina ofisi, lakini kwa sababu havina ofisi na kwa sababu havina, niseme japo havina ofisi, lakini changamoto ambayo waga vinaleta kwenye masuala ya uchaguzi waga vinatia hamasa kubwa ambayo waga ina saa zingine hata tukichagua viongozi wetu waga wanaweza wakatusaidia, maana waga wanakuwa na changamoto.
Vinapaswa kuwa havina ofisi vyama?
Vinapaswa kuwa na ofisi, lakini sasa kwa sababu bado havipo madarakani na vyenyewe vinafanya mchakato wa kuendelea kufanya msuguano ili vipate nafasi ya kukaa kwenye Ikulu, ndio maana hawajapata ofisi. Lakini kama wataingia kwenye mazingira yale ambayo tunahitaji, wanapata ofisi kwa sababu hamasa ni nzuri, tunaiona.
Bwana, sisi kwa upande wa Kiteto tunaweza tukasema kwamba tunakomea hapa baada ya kupokea wenzetu huko, na sasa tukapata kuzungumza na kujadili kuhusiana na mada hii, na mpaka sasa tunaweza kusema hatuna la ziada. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata kwa sasa.